Mkulima mimi.
Mkulima mkubwa.
Nyama.
Eh?
Unasema kwamba ulianza kilimo tangu ukiwa mdogo. Unaweza kuambia ni muda gani?
Ah, mdogo.
Mm.
Shuleni.
Mm. Shuleni la ngapi?
I mean, na passion ya kulima yani, napenda yani ile kuandaa bustani, vilimo, unajua. Hiyo ni passion yangu toka zamani, lakini nimekuja kuona kwamba bado niko nayo mpaka sasa hivi.
Mm.
So sometimes huwa nafanya kwa sababu kilimo hakinibani.
Mm.
Kilimo unaweza kuwa unafanya shughuli zingine, business nyingine, lakini bado ukapata time ya kwenda shambani.
Mm.
Yeah.
Iko siku itatokea kwamba Alikiba ameacha kabisa muziki, anafanya shule kilimo peke yake?
Sijawahi kusema hiyo siku, lakini kiukweli kwamba unaweza kufanya vyote, unaweza kufanya biashara hata 4, 5, 6, 7, 8, lakini bado kilimo pia kikawa ndani yake, kwa sababu kina time.
Mm.
Unapokuwa umeenda shambani, na siku hizi watu hawashiki jembe kakaangu.
Mm.
Matrekta yako yanalima na nini, basi hivyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hivi karibuni kumekuwa na mfululizo wa matukio sasa na vifo, tumeona Costa Titch, tumeona wasanii wengi wamekuwa wamepoteza. Wewe kwa upande wako na umejiweka vipi kiusalama na imekufunza nini kuhusiana na matukio hivi karibuni?
Unazungumzia kifo?
Vifo vya hivi karibuni vya watu maarufu.
Kifo kina hodi kakangu.
Mm.
Kifo tunaishi nacho.
Mm.
Ni kitakapo react pale pale.
Mm.
Kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi siwezi kukuambia kuhusu kifo.
Mm.
Wewe unakijua kifo?
Pengine labda matukio yamekutisha pia ukajiongeza kiusalama zaidi.
Ah, huwezi kuogopa kufa kaka, kwa sababu tumeumbiwa kifo.
Mm. Mm.
Unachotakiwa tu ni kuwa mwangalifu na vile vile hautaki kumtesti Mungu.
Mm.
Huwezi kukaa juu ya gorofa ukasema nione kama nitakufa, acha nijirushe.
Mm. Mm.
Stupid.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo haviwezi kufanyika yani.
Mm.
Yeah, lakini vifo tunaishi navyo.
Kwa Alikiba tusahau kumuona akiwa na bodyguard, atabaki kila siku hivi na washikaji zake.
Tumeumbiwa. Bodyguard analindwa na nani?
Mm. Bodyguard kashajiimarisha kama mlinzi.
Analindwa na nani?
Anajilinda kama yeye.
Mimi Mwenyezi Mungu ndo atanilinda.
Mm.
Inshallah.
Okay.
Always nitakuwa safe. Mwenyezi Mungu akitaka linakuwa. Asipotaka hata uje na spana. Manila.
Okay, la mwisho la kuambia mashabiki zako, hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi kwamba Alikiba anafanya kazi na msanii fulani na tunaona mpaka track list Alikiba yuko kwenye track list albamu mpya ya Davido.
Uongo.
Kitu.
Uongo mtupu.
Mm.
Unatakiwa dig info.
Mm.
Usichukue tu from someone.
Hizo ni tetesi za watu. Na maana watu wanashuku kuona pengine labda kazi ya Alikiba na Davido.
Yeah. Uwezekano upo, that's why watu wameona waseme kwa urahisi, lakini kwa kweli mimi sijafanya nyimbo na Davido bado.
Watu wana hamu ya kujua nini kwani kilitokea, maana Davido alishasemaga atamani kufanya kazi na Alikiba.
Time tulikuwa hatuna time, muda ulikuwa mchache.
Mm.
Safari yangu na ya kwake, yeye alikuwa na ndege ya asubuhi, mimi nilikuwa around. Yeye alikuwa na ndege ya asubuhi. Alafu tumemaliza show, hakuwa na time ya kurekodi. Na muda mwingine unaporekodi sauti kaka lazima iwe sawa.
Mm.
Kwa hiyo tukupata tu muda. Na vile vile nilikwenda Nigeria, lakini kuna vitu vilitokea, usafiri ulichelewa kufika kwa haraka.
Mm. Mm.
Ya kwa time ikawa imeenda. Basi mimi mwenyewe mood yote ikawa imeisha.
Mm. Okay, shukrani.
Yeah. Thank you so much.